Nirudi biashara, biashara, biashara.
Mwaka huu nikimbie malango na mtendea mwanaume Bwana mabwana.
Maisha yangu Baba tawala,
Katika jina la Yesu nimeacha mfalme, unibariki Yesu, tuwezeshe nguvu milioni ya pesa katika jina la Yesu.
nasema tawala maisha yangu Baba. Mwenye anahitaji biashara
Katika jina la Yesu.
anatawala maisha yangu Bwana, nasema sema, anatawala maisha yangu Bwana, nasema kweli, anatawala biashara yangu Bwana, nasema sema, ana asante kwako nibariki, sema asante kwako nibariki, nitakuimbia, nasema asante kwako niinua, Baba, sema asante kwako niinua, nitakuimbia, nasema asante Baba, ni asante, nasema sema asante kweli, asante Baba, ni asante, nasema sema asante kwako, nitakuimbia. Kuna uwezekano unahitaji ndoa. Inua tena mikono yako juu na umwambie Bwana, nataka nguvu za Bwana zishuke sasa hivi. Yule ambaye anahitaji ndoa, unaweza inua tena mikono yako juu useme nahitaji ndoa, nahitaji ndoa in Jesus name. Bwana majeshi, huenda ikawa ni mwanaume mwanamke, ambia Bwana nahitaji ndoa, nahitaji ndoa. Usiogope, usiogope, hiyo ni haja ya moyo wako. Naomba Yesu akufanikishe.
Baba ukapate kuiondoa katika jina la Yesu.
Eli, asante kwako nibariki.
Ndoa yangu
Asema, mwambie tu Bwana nahitaji ndoa, nahitaji ndoa, nahitaji ndoa.
ndoa yangu. Sio Baba,
Nitakuimbia kweli, asante kwako nibariki.
nikuangalie wewe, furaha amani, ushindi, maana wewe Bwana uaminifu,
Nasema, nasema asante kwako nibariki,
yote mfalme,
Jina la Yesu. Kuna mtu ndoa yake ilikuwa imefungwa. Ndoa ilikuwa imefungwa. Ndoa ilikuwa imefungwa. Ninaona watu wanaingia kwa ndoa zao by fire, by power. Tawala maisha yangu Baba. Sema tawala maisha yangu Bwana. Moyo wako unaweza kukoga katika uzito. Moyo wako unaweza kukoga kwa uzito sababu ya changamoto fulani. Huenda mtu alikukosea, alikutendea maovu. Naomba moyo wako ukapate kufunguka. Hizo baraka zikupate kwa jina la Yesu.
Amen.
Kweli tawala na moyo wangu Bwana. Nasema, sema tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe. Nasema tawala maisha yangu Bwana. Sema yangu Bwana. Kweli tawala huduma yangu, nasema tawala, tawala, sema. Inua tu mikono yako juu, ikiwezekana ufunge macho yako. Nasema uinue mikono yako juu, no movement, na ufikirie jambo. Funga macho yako na ufikirie jambo tu. Kwa nini ni wewe? Kwa nini ni wewe? Kwa nini ni wewe? Yote alimaliza yote msalabani. Yote alimaliza yote msalabani. Yote sema kweli yote kwa miujiza yote alimaliza. Nasema yote alimaliza yote Yesu msalabani. Sema msalaba. Nataka tuingie katika anga ya pili, tupasue, tujipate ndani ya anga ya tatu. Katika anga ya tatu ndio magari yako iko hapo. Hapo kwa anga ya tatu, hapo ndio magari yako yako. Hiyo anga ya tatu ndio magari yako yako. Nataka upasue hii anga ya pili, uingie ndani ya anga ya tatu. Hapo ndio tumejaa biashara yako, kumejaa magari yako, hapo ndio tumejaa ushuhuda wako, kumejaa ndoa yako na kumejaa watoto wako.
Amen.
Omba Mbingu ya tatu.
Ndio Yesu.
Anayeingia usikose kumpatia gari lake.
Ndio Bwana.
Anayeingia usikose kumpa ndoa yake.
Kwa jina la Yesu.
Anayeingia usikose kumpa utajiri wake.
Kwa jina la Yesu.
Anayeingia usikose kumpa uzima wake.
Kwa jina la Yesu.
Anayeingia usikose kumpa uzao wake.
Kwa jina la Yesu.
Chochote ambacho anakihitaji akiingia, naomba umpatie.
Oh Yesu. Ndio Bwana.
Moyo wangu usilie tena, sema,
Usibabaike, ninaye Mungu mkuu sana, ninaye Mungu muweza wa yote.
sema, sema,
Usilie tena,
sema,
moyo wangu usibabaike, ninaye Mungu ni mkuu sana,
nasema sema nina,
ninaye Mungu muweza wa yote.
sema moyo
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, ninaye Mungu ni mkuu sana, ninaye Mungu muweza wa yote.
usilie, sema, sema. Nataka hiyo wimbo ikuingie kwa moyo wako. Usione ati unacheleweshwa kwenda. Angalia umetoka na nini. Unachelewa lakini uende na nini nyumbani.
Amen.
Angalia utaenda na nini nyumbani, kuliko uende mapema ukutane na fitina. Moyo wangu usilie tena, hey.
Moyo wangu usibabaike, naye Mungu ni mkuu sana, ninaye Mungu muweza wa yote.
Sema tena, sema Bwana Yesu, naja mbele zako mchana wa leo, ukapata kufungua anga.
Bwana Yesu, naja mbele zako mchana wa leo, ukapata kufungua anga.
Ninapokuja mbele zako, natamani unibariki,
Ninapokuja mbele zako, natamani unibariki,
naomba unibariki.
naomba unibariki.
Moyo wangu unaumia,
Moyo wangu unaumia,
naomba ufunge macho yako, sema moyo wangu unaumia sababu ya mateso ambayo nimepitia,
moyo wangu unaumia sababu ya mateso ambayo tunapitia,
mateso ambayo nimepitia, wazazi wangu wamepitia,
mateso ambayo ninapitia, wazazi wangu wamepitia,
mandugu zangu wamepitia.
ndugu zangu wamepitia.
Nikiangalia kule nyumbani naona sina wa kunisaidia, maana wote wanalia, wazazi wangu wanalia, mandugu zangu wanalia, madada zangu wanalia.
Nikiangalia kule nyumbani naona sina, maana wote wazazi wangu wanalia, ndugu zangu wanalia, dada zangu wanalia.
Yesu, naja mbele zako, unifanye tu leo hii kuwa mtu wa baraka.
Yesu, naja mbele zako, unifanye leo hii kuwa mtu wa baraka.
Naomba niwe mtu wa baraka, naomba niwe mtu wa baraka, naomba niwe mtu wa baraka.
Naomba niwe mtu wa baraka, naomba niwe mtu wa baraka, naomba niwe mtu wa baraka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu,
Hiyo giza ambao inatuandama,
kwa jina la Yesu.
wewe hautalia tena.
Amen.
Amini, hautalia tena.
Amen.
Tunataka tuingie kwa mbingu namba 2. Wachawi na waganga ambao wametutesa na madhabahu zao na laana yao na mizimu yao, wale ambao walifunga maisha yako, wakafunga ndoa yako, wakafunga watoto wako, wakafunga pesa yako, wakafunga magari yako, wakasema uhangaike.
Kwa jina la Yesu. Oh, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh Bwana. Kwa jina la Yesu. Oh Bwana. Yesu. Bwana. Oh.
Leo hii wanaiachilia kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Funga macho yako, funga macho yako. There is power, power, wonder working
Wonder working
Precious blood of. Najua mtoto anaweza leta kisirani, si mnajua? Lazima tunakaonyesha kwamba kanakosa. Sababu hawa tu ndio shetani anaweza ingia ndani ya kificha. Si ndio naona wanatoka toka nje. Wanaenda nje kila mara kuleta kisirani. Kwa hiyo tutamweka tu, hata wako akileta nini tutamweka. Hata wewe tunakusubiri. Tukuone tu wewe. Tunakusubiri. Simama na urudie hii sala na tuingie ndani ya toba. Mbingu namba 3 ifunguke leo hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema Bwana Yesu, naomba uniokoe.
Bwana Yesu, naomba uniokoe.
Sema Bwana Yesu, naomba uniokoe.
Bwana Yesu, naomba uniokoe.
Sema Bwana Yesu, naomba uniokoe.
Bwana Yesu, naomba uniokoe.
Sema Bwana Yesu, naomba uniokoe.
Bwana Yesu, naomba uniokoe.
Kama kuna watoto wamelalishwa kule nyuma, naomba wakuje upande huu. Watoto watoke kule nyuma. Mtoto mdogo amelalishwa, naomba akuje. Hata Sofia kuja tu upande huu. Asha, penye watoto wanasimama, unahakikisha Asha ako hapo. Si unaona huyu Stanako na Daima, lakini hawezi kuambia watoto wewe wacha. Ananyamaza tu. Yaani anapenda mtoto achapwe ndiye kuwe furaha kwake. Kama kuna mtoto huko mlete tu. Hata huyo mama chachi ama katamuka. Katamuka. Mlete tu hapa. Wakijaa leta hata kwa madhabahu, usikuwe na wasiwasi. Leta hapa. Mtoto asiwe amelala huko nyuma. Baadaye amelala. Anataka kulala, sawa tu. Tusipoingia kwa mbingu namba 3 hatutapata venye tunataka. Ndio maana nakwambia. Alafu hao watoto wana move, waambie simama mahali pamoja. Watoto wadogo wakuje hivi, watoto wadogo sana vikuje hivi. Sara, Johnny akawezi kuwa Sara. Hapa, hapa, hapa. Hapa ndio nikikosa na wachapia hapa. Hapa hivi. Rudi huko ndio mkikosa na wachapia huko. Hatutakuchapa tena nani Sami. Sawa tu, sawa tu, sawa tu. Sawa tu. Hey, anaona kiboko, tafadhali wacha, wacha, wacha. Wacha. Sawa, hatutakuchapa tena. Samini mzuri, si ndio? Samini mzuri, Samini mzuri. Hatutamchapa tena. Wewe Damaris, mtoto kwa mtoto mdogo. Tunaingia mbingu namba 3, shida ni zako, mtoto sio wako, ni wa wenyewe. Peana. Peana, peana. Wewe Sara, peana mtoto kwa watoto wengine hapa. Zaidi ya 12 years. Hapo ndio masomo inaanzia. Tusipofanya hivi hatutabarikiwa. Nami nataka tubarikiwe wote kwa jina la Yesu. Sofia, hakikisha umekaa hapa. Kwa hiyo milango kuna Asha wapo. Ile mlango tunasemanga Asha mwingine anakuwa. Si ni sawa? Kwa hivyo naziwe songa mbele, Asha kuwe nyuma yako. Huyo mzee akichomoka mbio, wewe ndio unamshika, unasikia? Asante, tuinue sasa mikono zetu juu. Baba mwenye uwezo na mamlaka, nasema ni asante kwa haya maombi.
Asante Yesu,
Naomba tu tunapoingia kwa hiyo mbingu namba 3, kila mmoja afunguliwe, abarikiwe.
kwa jina la Yesu.
Ninaalika malaika wako, naalika roho ya kiunabii.
Oh Yesu, kwa jina la Yesu.
Wengine walikuwa na vipaji vya ndimi, naomba viwashukie siku hii ya leo.
Oh Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba mwenye uwezo na mamlaka,
Kwa jina la Yesu.
hili kundi mikononi mwako,
Kwa jina la Yesu.
naomba uwasamehe dhambi na makosa.
Samehe. Bwana.
Yesu wasamehe.
Samehe.
Mara ya kwanza wasamehe, mara ya pili wasamehe, mara ya tatu wasamehe, mara ya nne wasamehe, mara ya tano wasamehe.
Samehe. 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 Yesu. Yesu wasamehe.
Mwaka huu tunataka vilivyo vyetu. Mwaka huu tunataka vilivyo vyetu.
Kwa jina la Yesu.
Tunakataa damu ya ukoo ambayo inaweza kutuzuilia, damu ya giza, damu ya umasikini, damu ya kisirani, damu
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la